BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Leo tukiwa kwenye shamra shamra za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Leo tupo hapa viwanja vya Lumumba, ikiwa tumeambatana na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye ufunguzi hii wa hospitali ya mkoa hapa Lumumba. Kimsingi sisi manispaa tuendelee sana kuwashukuru viongozi wetu wakuu kwa mageuzi na mabadiliko makubwa ambayo wanatuletea hasa kwenye kuimarika kwa huduma za jamii ndani ya Zanzibar, hasa hasa kwenye sekta hii ya afya. Niseme kwamba hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo ibara 183 imeelezwa kwa kina ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tuwashukuru viongozi. Kwanza niseme kwamba mji unaendelea kupambwa, mji unaendelea kujengwa. Leo ukija katika maeneo haya ya Lumumba utaona kwamba kuna sura mpya na muonekano mpya, lakini pia mazingira yamebadilika. Kwa hivyo tuwashukuru viongozi wetu wakuu kwa namna ambavyo wanaendelea kubadilisha na kuleta mageuzi ya kimaendeleo ndani ya Zanzibar. Lakini kikubwa zaidi hospitali hii ambayo tumeifungua itakuwa na manufaa na tija kubwa sana kwa Wazanzibari, kwa Tanzania, lakini pia kwa wageni. Kwa namna ambavyo nimeliona jengo hili, ubora na una viwango vya kimataifa, ni dhahiri kwamba hata huduma ambazo zitatolewa basi itakuwa ni huduma bora na zenye viwango. Ndani ya jengo hili kuna vifaa vya kisasa kabisa, kuna mifumo ya kileo kabisa, lakini pia kuna na mambo yale ya kisasa ambayo yatawepesisha kutoa huduma bora na rafiki, hasa katika sekta ya jamii ama kuimarika kwa huduma za jamii. Kwa hivyo kikubwa ni kuwashukuru viongozi wetu. Kikubwa tu niseme kwamba maendeleo ya kiuchumi ya nchi yoyote yanakuwa yanategemea nguvu kazi, kwamba wananchi wawe na nguvu, wawe na siha. Kwa hivyo niseme kwamba kuimarika kwa huduma za jamii, kwa huduma za afya hapa Zanzibar ni jambo la msingi sana. Leo tunakwenda kuimarisha huduma za afya ambapo sasa itapelekea kupunguza gharama wale wagonjwa ama jamii ambayo ilikuwa inatibiwa nchi za nje, leo watatibiwa hapa Zanzibar. Kwa kweli ni jengo ambalo lina viwango na ni jengo la kisasa kabisa. Ndani ya jengo hili kwamba kuna vifaa vya kileo kabisa, vifaa vya uchunguzi na vifaa vya maabara. Lakini niseme pia huduma pia ambazo zitatolewa hapa sasa zinakwenda kuijenga jamii ya Wazanzibari kuwa na siha, kuwa na nguvu na afya njema. Mwisho kabisa nitoe wito kwa wataalamu wa Wizara ya Afya, hasa wale ambao watafanya kazi katika jengo hili. Kwanza kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa umakini, Kuweza kutoa huduma kwa kuzingatia misingi ile ya kiafya, kwa maana kwamba kulinda maadili na kanuni za kimatibabu, lakini pia kwa jamii kwamba kuilinda sasa na kuitunza hospitali hii, hasa tukijua kwamba tukizingatia hospitali hii imetumia fedha nyingi za serikali. Kwa hivyo wale jamii ambayo tutakuja basi pia iweze kuleta tija kwa kizazi cha leo na kizazi cha baadaye. Asante.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.